Tembea kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Andiko ni kutoka kile kitabu cha Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 17. Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 17. Biblia imeandikwa, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Na mimi leo nataka wewe utembee katika mbingu mpya na nchi mpya, ili yale mambo ya kwanza, yale mambo ya zamani usiyakumbuke tena. Kama ulikuwa upati pesa, kama ulikuwa huna kibali, sitaki ukumbuke hayo. Haijalishi umepita kwenye wakati mgumu kiasi gani, mambo ya kwanza hayatakumbuka tena, maana Mungu anaenda kuumba mbingu mpya na nchi mpya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hiki kitabu cha misingi ya imani 16, msingi wa mwisho kabisa wa imani ya Kipentekoste ni mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana hivi vitabu vina umuhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nikufundishe kutembea katika mbingu mpya na nchi mpya. Kitabu hiki cha nabii Isaya ni kitabu cha nabii mkubwa. Ni kitabu cha nabii mkubwa. Nini maana ya mbingu mpya? Kwanza nataka uelewe, mbingu inawakilisha mambo ya rohoni. Unaposikia mbingu, mbingu inawakilisha mambo ya rohoni. Lakini mbingu inawakilisha maisha mapya ya rohoni. Naposema utatembea katika mbingu mpya, maana yake utakuwa na maisha mapya ya rohoni. Lakini nini maana ya nchi mpya? Ni nchi itakayokuzalia matunda, na hii nchi mpya inawakilisha maisha ya mwilini. Hii inawakilisha maisha ya mwilini, maisha yako wewe hivyo unavyoonekana. Mbingu mpya, maisha mapya ya rohoni, na nchi mpya, maisha mapya ya mwilini. Mambo ya kwanza, mambo ya zamani hautayakumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ni kitu gani? Shida ni kutembea katika mbingu za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Shida tunayoipata, watu wengi wanatembea kwenye mbingu za zamani, mbingu za chuma, mbingu za shaba, ambazo hata ukiomba haujibiwi, hata ukifunga tatu kavu hakuna majibu. Mambo ya Walawi sura 26 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mambo ya Walawi 26:17 mpaka 19. Biblia imeandikwa, nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu, hao Hao wawachukiao watawatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Kuna maelekezo ambayo Mungu aliyatoa, na anawaambia kama msipotii, kama msiposikiliza sauti yangu, nitazifanya mbingu zenu ziwe za chuma na nchi yenu iwe ya shaba. Maana yake nini? Utaingia kumuita Bwana, lakini Bwana hawezi kusikia. Utaingia kumuomba Bwana, lakini nchi iliyolaaniwa haiwezi kukuzalia. Nchi iliyolaaniwa hata swala la kujenga ni mtihani. Nchi iliyolaaniwa na wewe na kukataa, utatembea kwenye ile laana ambayo iko kwenye hiyo nchi. Ndio maana Mungu anasema mbingu zako zitakuwa za chuma na nchi itakuwa shaba. Hivi nani atalima kwenye shaba? Atapanda mahindi kwenye shaba? Sehemu nyingine anasema nchi itakuwa ya chuma. Utapanda mahindi kwenye chuma? Kwenye mwamba tu mbegu haioti. Sasa kwenye chuma. Ndio wapendwa wanakuja kanisani lakini majibu hakuna. Kuna laana fulani anatembea nao. Anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena leo Bwana amenituma nikwambie, anataka utembee katika mbingu mpya na nchi mpya. Halo. Mbingu ambazo ukisema Baba anakuwa ameshasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo ukisema nataka kujenga unafanikiwa kirahisi. Nataka kumiliki hiki unafanikiwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Takuombea leo tu namaliza, takuombea sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili utembee katika mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ndizo shida kubwa mbili. Watu hutembea katika mbingu zilizofungwa na wengine hutembea katika mbingu, katika nchi ambazo ni za chuma au za shaba au zimeshalaaniwa. Bwana Yesu. Kuna watu wananielewa lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Ndio hapo sasa mtu hata akitengeneza tu maandazi na yenyewe inakuwa ni changamoto. Nasema mchungaji, nimepika tu ya 2000 nayo yamebaki. Umelaaniwa. Natembea kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una kila sababu leo ya kuingia kwenye maombi yatakayokuhamisha kutoka kwenye mbingu zilizofungwa, mbingu zilizolaaniwa na nchi iliyolaaniwa mpaka kuingia kwenye nchi mpya na mbingu mpya. Ili katika hiyo nchi mpya na mbingu mpya chochote unachofanya kistawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaendelea anasema, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Na wale wafugaji, lakini pia hata watoto wako mwenyewe wa kuwazaa. Unapotembea chini ya mbingu zilizolaaniwa na nchi iliyolaaniwa, ina maana hata uzao wa tumbo lako na wenyewe unalaaniwa. Watoto wako, kama una mifugo, sijui una kila kitu kinalaaniwa. Ndio hapo mtu anasema najaribu hata kufuga kuku nazo hazitaki. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu labda nifuge ng'ombe, nazo hazitaki. Najaribu basi nifuge hata nguruwe, nazo hazitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anachojaribu kufanya akikubali, shida ni nini? Anatembea katika nchi iliyolaaniwa na mbingu zilizolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Popote unapoingia umelaaniwa. Unakuta mtu anatembea akienda huko asema, yaani mimi hawanikubali, sina kibali kabisa, kila nakoenda wananikataa. Unalaaniwa uingiapo, unalaaniwa unapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Shida nini? Unatembea kwenye nchi na mbingu iliyolaaniwa. Kuna laana fulani Mungu alishaiachilia. Kama sio Mungu basi kuna wakuu wa mji walishaachilia laana hiyo. Wewe usipoangalia utatembea chini ya hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea anasema, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea dua usitembee katika nchi iliyolaaniwa na mbingu iliyolaaniwa, kwa sababu haya yatawapata wale waliomwacha Bwana na wanaotembea katika hii hawawezi kufanikiwa. Chochote utatia mkono wako Mungu hawezi kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea anasema, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Sasa hapo tauni ni nini? Tauni ni ugonjwa. Tena wanasiolojia wanasema ni ugonjwa hatari zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ugonjwa hatari zaidi, ndio unaitwa nini? Tauni. Lakini anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na ukiangalia leo duniani kuna watu magonjwa, magonjwa na wao. Kuna mama mmoja nilikuwa namuombea kule Mbeya. Nimemuombea. Jana sijui leo wametupigia simu tukiwa na mchungaji. Kwa tuambia bwana mama amefariki, tumemzika juzi. Lakini Jumamosi mimi nimemwacha. Jumamosi na ninapojiandaa kwa ajili ya safari kuja huko. Jumamosi nimewaacha pale na nimewahudumia. Lakini kumbe wameshamzika juzi. Magonjwa aliyokuwa naumwa hayasemeki, yanatisha. Hayana hata majina mengine, maana sijui, maana hata vipimo akimpeleka hospitali havisomi. Havionyeshi kwa huu ni ugonjwa gani. Madaktari ukiona wanasema turudini nyumbani, ujue hiyo ni hatari. Na mtu anaumwa serious, wanasema rudini wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea anasema, na mbingu zako zitakuwa juu ya kichwa, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mvua yako Mungu ataigeuza isiwe mvua tena, iwe mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, usitembee kwenye mbingu zilizolaaniwa. Usitembee kwenye nchi iliyolaaniwa. Kila utakachofanya hata kwa bidii kiasi gani hakitatokea.
Hakitazaa. Wakina Dani mnaenda kule kuchimba kule, achilieni upako, mwambie Mungu, nataka nitembee kwenye mbingu mpya na nchi mpya, nikichimba katika hii ardhi, katika hii nchi, nipate muujiza wangu. Hebu mjaribuni Mungu kwa kumshirikisha kwenye mambo yenu, yaani kama masiara. Mungu, hebu fanya hiki, afu fanya uone kama Mungu hatakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, nimesoma hapo. Lakini kitu kitakachokusaidia au jambo la kufanya ni kutembea katika mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika nchi mpya na mbingu mpya. Eneo la kwanza ambalo natamani ujue, mtu anayetembea katika mbingu mpya na nchi mpya, nini kinatokea? Mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni mwako. Utakapoanza kutembea katika mbingu mpya na nchi mpya, mambo ya kwanza, kama kulikuwa kuna kulala njaa, kama kulikuwa kuna kutembea kwa mguu, kama kulikuwa na magonjwa, nasema hayatakumbukwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Unatembea katika mbingu ambazo zitaachilia baraka. Unatembea katika nchi ambayo haitakuwa ya chuma. Ukilima unapanda na unavuna. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya zamani hayatakumbukwa tena katika maisha yako kuanzia leo. Haijalishi yalikuwa magumu kiasi gani. Lakini jambo la pili, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sauti ya kulia haitasikiwa ndani yako tena? Kwa sababu Mungu amekufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umeingia kwenye faraja, umeingia